Rais Yoweri Museveni wa Uganda ameuidhinisha mswada tata dhidi ya mahusiano ya jinsia moja licha ya shutuma kutoka kwa mataifa ya Magharibi na hata wanaharakati wa haki. Mswada huu ulipitishwa kwa mara ya kwanza na wabunge mwezi Machi, lakini ulirejeshwa bungeni kufanyiwa marekebisho. Kwenye sheria hii mpya, watu wanaojihusisha na uhusiano wa jinsia moja watakabiliwa na kifungo cha maisha gerezani. Sheria hii pia inatoa nafasi ya adhabu ya kifo kwa makosa yaliyozidi kiwango, ikiwa mwathiriwa ni mtoto, mtu anaishi na ulemavu na katika kesi ambapo aliyedhulumiwa ameambukizwa maradhi.
We have no choice but to stand our ground. Otherwise, if we don't stand our ground, this is what is going to happen. Next time, they will bring another condition on our laws. Don't pass this law. If you do so, then X, Y, and Z is likely to happen. So if we don't stand our ground as a country, as a people, as a community, then we will completely have seceded our sovereignty